Kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameliambia shirika la habari la Uingereza BBC kuwa wanaharakati wa Kenya na Uganda Boniface Mwangi na Agather Atuhaire kama waliteswa basi waende kushtaki katika mamlaka husika. Hapo jana wanaharakati hao walieleza jinsi walivyoteswa na mamlaka za polisi nchini Tanzania kabla ya kurudishwa katika nchi zao. Wawili hao walikuwa miongoni mwa wanaharakati waliokwenda Dar es Salaam kuhudhuria kutajwa kwa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu.
Huo ni maoni yao, ni mtizamo wao. Kama wanachokisema ni hivyo, basi wa officiate kwenye mamlaka ya kuchunguza. Wangetekwa, yani mimi naiona ni kama ni mtizamo, ni maoni. Wangekuwepo mimi ningehojiana nao.
Walichosema ni kwamba baada ya kuchukuliwa na uhamiaji, wakahojiwa, wakaachiwa, watu wa polisi sasa ambao sio uhamiaji waliwachukua ndo wakaenda sasa kuwatesa, kuwauliza kwa nini mmekuja hapa nchini, mnataka kuharibu usalama. Baada ya kuteswa ndio baada ya muda wakaruhusiwa sasa kuondoka.
Sijui kama umenielewa. Kwanza, hayo ni maoni na mtizamo wao, lakini pili, kama wangekuwepo mimi ningehojiana nao nikawauliza wanasema nini, wanamaanisha nini, na maswali mengine mengi ambayo ningeweza kuwauliza. Nilitamani kama angekuwa ni yeye ndio anaongea na mimi ili nimuulize vitu vingi, ili niwe kwenye nafasi nzuri ya kujua anaongea kitu gani.
Sasa nini kilitokea wakati wako mikononi mwa polisi?
Sijui kama mmenielewa vizuri. Sijui kama mmenielewa vizuri. Unaongea kitu kwa niaba ya mtu ambaye baadhi ya maswali ningependa kumuuliza yeye, wewe nikikuuliza uweze kunijibu.
Pamoja na hayo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema linaendelea kuimarisha ulinzi nje ya kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima Juni 3 mwaka huu baada ya mamlaka za serikali kulifungia kanisa hilo kwa kile walichokisema kosa ni Gwajima kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amethibitisha kufungiwa kwa kanisa hilo, ambapo amesema ni kweli polisi walifika kanisani hapo ili kuzuia shughuli za ibada kuendelea na baadhi ya waumini waliokaidi agizo la polisi na kusababisha vurugu wameshikiliwa kwa mahojiano. Akiongea jijini Dar es Salaam, Kamanda Muliro amesema kuwa kama Askofu Josephat Gwajima anataka shughuli za ibada ziendelee kufanyika, basi afuate taratibu za kisheria, ikiwa ni pamoja na kukata rufaa kwenye mamlaka za kisheria zilizowekwa, lakini kwa sasa wanatekeleza kile ambacho ni cha kisheria cha mamlaka iliyowasajili ambayo tayari imesitisha shughuli zao. Hatua hiyo ilikuja saa chache baada ya kusambaa mitandaoni barua kutoka moja ya idara ya Wizara za Mambo ya Ndani ya nchi ikimwarifu Askofu Gwajima kuhusu uamuzi wa serikali kulifungia kanisa hilo. Barua ya msajili wa jumuiya za kiraia iliyosambaa ambayo Gwajima amesema hajaipokea ilieleza kufuta kanisa hilo, hivyo kutakiwa kusitisha shughuli zote mara moja kwa makosa ya kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na chonganishi kwa serikali na wananchi. Mapema Mei 25 mwaka huu, Gwajima alieleza kukerwa na matendo ya utekaji wa watu na mauaji.